Ya mtazamaji wa MAI TV, MAI TV imekuja mpaka Goba. Hapa ndiko ambako baa ya marehemu Penina ilipo, mkono wangu wa kulia, na hii ndiyo ambayo na unaambiwa ikifika muda wa weekend, muda wa jioni kama saizi, baa hii inakuwa imejaa, na kwenye kuhakikisha marehemu anapata haki zake zote, anapata ile staha yake. Nimekuja hapa na kukutana na
Bwana mkubwa anatokea hivi, kashikilia panga, kaanza kumpiga na bapa.
ameanzia kumpiga akiwa eneo hili kuanzia hapa
Ndo akakimbia akaja akainama pale.
chini ya meza.
Hii meza ilikuwa kule. Baada ya
Akainama hapa kwenye kona.
hapo kwenye kona ndo akawa ameinama hapo. Akawa anamwambia unaniumiza bwana, unaniumiza. Ndo akakimbia sasa, kukimbia muda huo bado anampiga na bapa. Kukimbia akaingia ndani. Ameona kwenye bapa haitoshi ndo kageuza kwenye makali. Kugeuza kwenye makali ndo mara nahisi ilikuwa ni bahati mbaya, alikuwa ameweka mkono hivi, akamkata kidole.
Wewe ulikuwa kaunta humo ndani.
Mimi nipo pale pale kaunta.
Mtazamaji, ungana na sisi hapa ndipo kaunta. Ehe, na yeye alipokuja marehemu akakimbilia wapi?
Akaishia pale mlango, kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa hivi. Mpaka uvute hivi ndo unafungua.
Huku.
Sasa yeye alivyofika hapo akashindwa kufungua.
Jamani, unadhani kwa nini alishindwa kufungua?
Kwa sababu alikuwa ameshazidiwa.
Hapo alikuwa anapigwa ubapa tu.
Ameanza na ubapa ndo akageuza kwenye makali. Kwa hiyo kuanzia anatoka kule mpaka anakuja huku alikuwa ashapigwa panga nyingi sana.
Wewe hapo
Nimepigwa na butwaa nikaanza tu kupiga kelele. Nimepiga kelele, nimeinama, zile kelele ndo zikamchanganya tena.
akafanyaje?
Alivyomaliza akaondoka, akakimbia.
Zilimchanganya, akasemaje?
Hajaongea chochote, yani kuanzia anafika mpaka anaondoka hajaongea kitu.
Amejeruhiwa wapi na wapi?
Amejeruhiwa sehemu kubwa sana, ilikuwa ni kwenye mkono ambapo ulikuwa na kinga na kichwani tu basi. Hamna sehemu nyingine.
Kichwani sehemu gani?
Huku nyuma kwenye kisogo.